Nimeshanitambulisha, ninaitwa Justa Ernest Nyema, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake kuwepo pamoja nanyi jioni ya leo na kwa wiki ya mwanamke. Ni fahari kwetu au? Ni fahari kwetu kwamba mchungaji amepata maono, si ndio jamani?
Amen.
Ametupa wanawake nafasi, si ndio?
Amen.
Amesimama hapa kwa niaba ya wanawake wengine, si ndio jamani?
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, namshukuru kwa mchungaji, namshukuru pamoja na viongozi wote ambao wamefanikisha uwepo wangu hapa na kwa maombi yenu pia. Mungu awabariki.
Amen.
Baada ya utambulisho huo, ninaomba tuanze kama mchungaji alivyotangulia kusema, tutakuwepo kwa siku ya leo, kesho kutwa, Ijumaa na Jumamosi kama ambavyo mmepanga, si ndio kina mama?
Amen.
Tutakuwepo na neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi, tusiogope. Lakini wamama wengine wamefika, mmefika wote? Wengine wako wamesafiri labda, wadhaifu labda, mwambie waje, si ndio jamani?
Amen.
Wao wakija ibadani, labda kama anaumwa, lakini kama ni mzima, Mungu awasaidie wote wafike. Tena mwe mnakumbushana, sawa jamani?
Amen.
Ukimwona mwenzio hajafika ibadani, siku inayofuata unaenda unamuuliza ilikuwaje, labda amepata shida, si ndio? Labda anahitaji maombi, si ndio? Asante. Tutakwenda kuangalia somo letu katika kitabu cha Mwanzo, na nitaanza na utangulizi kidogo, lakini kichwa chetu cha habari au kichwa cha somo kinasema kwa nini niliumbwa, au kwa nini Mungu amekuumba. Kwa nini Mungu amekuumba au kwa nini niliumbwa? Kwa nini niko duniani? Unaweza ukasema niko duniani si kwa sababu nilizaliwa. Sawa, ulizaliwa. Ulianzaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kiko katika Biblia, na Biblia ni kitabu kitakatifu. Tunakitumia sisi kama Wakristo, si ndio?
Amina.
Lakini hata watu wengine huwa wanakitumia hicho hicho. Lakini kitabu cha Mwanzo ndio kilichoweka historia na taarifa zote za uumbaji wa Mungu kuiumba dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Mwanzo Mungu ameongea asili ya ulimwengu, asili ya uumbaji katika ulimwengu, asili ya uumbaji wa mwanadamu, asili ya dhambi. Lakini pia katika Mwanzo Mungu ameonyesha njia ambayo alitumia ili kumwokoa mwanadamu katika zile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona katika Mwanzo ndio tunaweza kupata asili ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea nini? Kichwa cha habari kinasema kwa nini niliumbwa? Sawa? Kwa nini mimi nipo? Kwa nini wewe upo? Bila kujali kwamba wewe ni mwanaume au ni mwanamke, kwa nini upo? Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia katika kitabu cha Mwanzo, kutokana na tafsiri zilizotokea hapo mwanzo, jina la Mwanzo limetokana na Waebrania walipoamua kuliita Mwanzo kutokana na mstari wa kitabu ulioanza hapo mwanzo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wao wakaona kile kitabu kiitwe Mwanzo, lakini kusudi ya kitabu hiyo haikuwa asili ya uumbaji wa mwanadamu au ulimwengu. Asili yake ilitokana na kusudi la Mungu mwenyewe kuamua kuumba dunia na mwanadamu ili kuimarisha uhusiano wake na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kilichomsababisha Mungu akaiumba dunia akakuumba na wewe. Lakini pia katika uumbaji huo tunaona hapo mwanzoni kabisa, katika miaka mingi iliyopita, Mungu alianza kuumba. Tunaenda sasa katika uumbaji wa Mungu, sawa? Mungu alianza kuumba, na wakati anaumba Mungu, mimi na wewe hatukuwepo, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushirikiano kidogo.
Amina.
Sawa?
Amen.
Si tupo wote?
Ndio.
Sina njia nyingine ya kukusababisha wewe uongee kama wewe mwenyewe usipokuwa na mimi huwezi kuongea, sawa? Kwa hiyo nikisema Bwana asifiwe unasema Aha.
Amen.
Inapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Tunaona kwamba Mungu alikusudia.
Kumuumba mwanadamu, sawa. Na alipokusudia kumuumba mwanadamu aliweka utaratibu, sawa. Aliweka utaratibu wake kwa uumbaji. Akaanza, tunaona alianza siku ya kwanza akaiumba dunia, lakini tuangalie katika kitabu cha Mwanzo kwa mfano, Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano, kama ninaweza kupata mtu wa kusoma, naweza kusoma kwa haraka, nitafurahi. Kama hayupo.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Asante mwalimu, nashukuru. Hiyo ni siku ya kwanza ya uumbaji wa Mungu, sawa? Tunaona hapo Mungu alifanya uumbaji, aliumba nuru. Kumbuka anasema dunia ilikuwa imejaa giza. Kwa hiyo Mungu akatenga, akaumba nuru, tukapata usiku na mchana. Sawa, tukapata usiku na mchana. Tunaenda wote ni wanafunzi, sawa jamani? Si ndio watumishi? Sawa. Lakini pia katika Mwanzo 1 mstari wa 6 na wa 8. Msomaji wangu naomba usome.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Asante, nashukuru. Mungu akaumba tena kitu kingine. Uumbaji wa Mungu ulifanyika kwa kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia maandiko yanavyosema, yeye alikuwa anatamka kitu kinafanyika. Sawa? Na Mungu alipoumba siku ya pili, aliamua kuumba anga na bahari. Sawa? Kwa kutamka neno, vitu vikatokea. Sawa? Lakini tunaendelea siku ya tatu pia Mungu alifanya kitu. Tusome Mwanzo hiyo hiyo 9:13.
Neno la Mungu linasema, mimi nauweka upinde wangu 9
9, Mwanzo 1:9-13.
1 9 1 9.
Pole.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mpaka ngapi?
13.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu yake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Asante. Mungu hapo aliendelea katika kuumba. Akaumba bahari, akaweka nchi kavu, akaweka na maji, yakakusanyika katika eneo moja. Tunaenda siku ya nne tena Mungu alifanya kitu. Siku ya nne tunasoma Mwanzo 1:14.